Jijini Dar es Salaam katika kuadhimisha miaka 58 ya Muungano, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameyaongoza makundi mbalimbali yakiwemo waendesha bodaboda na machinga kwenye zoezi la usafi lililofanyika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili sambamba na zoezi la kuchangia damu kwa ajili ya wagonjwa wenye uhitaji.
Akizungumza baada ya zoezi hilo, Bwana Makalla ameyapongeza makundi hayo yaliyojitokeza kuunga mkono zoezi hilo, lakini pia uchangiaji damu, ambapo amesema katika hospitali ya Muhimbili mahitaji ni makubwa.
Tayari bodaboda wako tayari kuchangia damu. Nasema zoezi liendelee. Mlioko hapa basi jitahidini kuwa wepesi, maana kundi hili liko pia katika kupata riziki. Kwa hiyo utaratibu wa kuwapatia chanjo uendelee na utaratibu ule wa kutoa damu uendelee.
Tumeona mahitaji ya damu yameshuka sana katika hospitali ya Muhimbili na wagonjwa wengi wanahitaji huduma za damu. Kwa hiyo tumejitokeza ili kuweza kuchangia damu, kuchangia wenzetu tunaopata ajali, kuchangia vile vile wamama wajawazito na wagonjwa wengine wote kwa ujumla.
Katika wilaya ya Kinondoni, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe pamoja na kikosi cha jeshi cha JWTZ waliendesha zoezi la usafi katika ufuko wa Koko ikiwa ni sehemu ya sherehe ya Muungano. Huku katika wilaya ya Ubungo, mkuu wa wilaya hiyo Kheri James alishiriki usafi katika zahanati ya Goba.
Kwetu sisi ni kwamba kila mtu aliyopo kwenye ofisi yake, mfanyabiashara mdogo, wakati mkubwa, kwenye fukwe, kwa sehemu gani, hakikisha basi kila Jumamosi unafanya usafi, na ile Jumamosi ya mwisho wa mwezi inakuwa ni usafi wa pamoja. Hata hivyo, leo Muungano, siku adhimu kabisa ya kusherehekea Muungano, sisi tumeendelea kufanya usafi na tukiendelea kupiga kampeni ya uchanjaji.
Maeneo yetu, kwa maana kwamba kata zetu, tuna kampeni ya chanjo pamoja na uchangiaji damu. Kwa hiyo sisi tuko imara na tunashukuru kwamba muungano wetu unaendelea kudumu. Mimi mwenyewe pia ni mfaidika wa muungano.
Sisi leo tumeamua kuuenzi muungano kwa kukutana pamoja na kufanya tafakuri ya pamoja juu ya muungano wetu. Lakini pamoja na hayo tumeamua kuyalinda mazingira yetu, kutunza mazingira yetu na kufanya usafi katika hospitali yetu. Kwa wilaya ya Ubungo usafi umefanyika kwenye kata zote katika maeneo ya makao makuu na maeneo ya huduma za afya. Na kwa hapa Goba tumefanya katika eneo la kituo chetu cha afya cha Goba. Niwaombe kama tulivyojumuika leo katika usafi huu na upandaji wa miti na urekebishaji wa mazingira, kutengeneza mazingira safi ya eneo letu, ni muhimu kila mwananchi kwenye eneo lake aendeleze utamaduni wa kuyalinda mazingira, kuyatunza mazingira. Na sisi tunafahamu ukiyatunza mazingira yanakutunza na ukiyaharibu mazingira yanakuharibu pia.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.